Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya matukio yote yanayotrend duniani kiujumla, lakini bila kusahau hapa nyumbani Tanzania, yani Bongo. Sio kesi kesi, ni kwamba tunafahamu hivi sasa ukipita katika mitandao ya kijamii, kurasa za watu tofauti tofauti, ama binafsi ama magrupu ya watu, ishu ni moja tu ambayo ina trend sana, ambayo pia ina posti nyingi sana, ni kuhusiana na kifo cha producer wa mziki. Unaweza tukamwita legendari kutokana na kazi alizozifanya nyingi tangia kitambo mpaka hivi sasa zinaishi na bado zitaendelea kuishi. Anafahamika kama Pancho Latino kutoka The Hub Records, lakini pia umauti ulimkuta akiwa bado chini ya B Hits kwa Hermy B. Sasa Pancho Latino enzi za uhai wake alishawahi kufanya hits mbalimbali kupitia wasanii tofauti tofauti na kumfanya kuwa mahiri zaidi na watu kumfahamu kutokana na kazi zake alizowahi kuzifanya. Huenda ukawa unazifahamu ama ulisikia lakini haukujua kama ulikuwa ni mkono wa Pancho Latino. Sasa nakusogezea baadhi ya nyimbo ambazo zilifanywa na Pancho Latino na zikawa hit kubwa. Nyimbo ya kwanza naweza kukusogezea ni inaitwa Ndege Mtini. Hii nyimbo iliimbwa na Ferooz. Tunafahamu jamaa alishawahi kutamba na nyimbo yake ambayo ilikuwa inahusisha gonjwa la ukimwi akishirikishwa na Professor J, lakini yeye kama yeye alisimama katika Ndege Mtini, ilikuwa ni kama comeback yake. Mkono huo ulitengenezwa kutoka kwa Pancho Latino. Sio hiyo tu peke yake, baadaye Joh Makini kutoka Arachuga, yani Arusha ama Mwamba Kaskazini, yeye aliamua kuingia studio pamoja na Pancho Latino wakazalisha kitu kinachofahamika kama Bye Bye. Ilikuwa hits enzi hizo, lakini mpaka hivi sasa bado ina vibes, kwani kwenye majukwaa ama matamasha mbalimbali ya muziki huwa ikipigwa bado inaleta vibes. Lakini msanii mwingine aliyobahatika kufanya kazi na Pancho Latino ni wa hivi sasa ni Moni Centrozone kutoka Dodoma pamoja na Baraka The Prince, pia amefanya naye ngoma inaitwa Matango Pori. Ukisikiliza, lakini pia kuna baadhi ya videos zinamuonesha Moni Centrozone akiwa studio pamoja na Pancho Latino akijaribu kuelekezwa njia za kupita ili kuweza kumfanya atoe kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Lakini pia Pancho Latino alishawahi kufanya hit kubwa sana hapa Bongo ambayo ilifanywa na msanii wa hip hop anayefahamika kama Rashid Makwilo almaarufu kama Chidi Benz. Nyimbo ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Stand Up ambayo alikuwa amemshirikisha Lameck Ditto ambaye kipindi hicho alikuwa chini ya Afande Sele, lakini ilikuwa bonge la hit Dar es Salaam Stand Up. Kila sehemu itakapoenda basi ngoma hii haiachi kupigwa. Yani kwa miaka hii ya karibuni inaweza kufananisha na ngoma ya Darasa.
Yangu pesa kitu gani? Kwenye bikini watu wanakaba. Wanakubali keina, kubali keina, kubali keina, wanakubali keina, wanakubali keina, kubali keina. King Kong. Whoa. Yeah. La Familia. La Familia. King Kong. Kong. Whoa. Kong. Uzito mdundo wa Hindi kama enzi za Sancho ni sawa na upisho goli kutoka kwa mpishi mashuhuri toka mtoto toka time ya msoto toka studio joto sahau kuhusu AIDS. Denti fulani mbisho mboko halali anawaza soko siku aje na yauze kama vile Jay-Z. I'ma keep it rocking, keep it jumping, keep it rock the show. Keep it jumping, keep it pumping, keep it smoking doors. Pigiwi inacheza pakavu na teleza, you can stop me. Sana sana nitakupoteza. One love kwa mashabiki, asante kwa wanafiki, bila nyinyi hasira zisingekwepo kichwa hiki. Aisee, mimi ni mkali.
Basi hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo zilifanywa chini ya mkono wa mtayarishaji ambaye alifahamika kama Pancho Latino ambaye ametutoka kwa jana kwa kifo cha maji. RIP kwake, lakini pia pole kwa familia na watu wake wa karibu, wasikilizaji wa mziki pamoja pia na wapenzi wa burudani, lakini pia na watu mbalimbali wa media ambao walishawahi kufanya nao interview. Poleni kwenu, kwa maana huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana katika kiwanda cha uzalishaji wa muziki, yaani Bongo Flava ya hapa Bongo. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Kaskazinimix kwa ajili ya habari zote zinazotrend, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Lakini pia kama una tangazo la biashara ya aina yoyote ile unaweza kutubukia na sisi tutakufanyia vile zaidi unavyotaka wewe, yani kuitangaza biashara yako ili kukua. I sign out, lakini usisepe kwa ajili ya matukio mengine trend hapa Bongo na duniani kiujumla.